Mwavuli wa Voice of the Women umejitokeza kukashifu mauaji ya kila mara yanayoendelea kwenye mpaka wa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi, wakisema yamechangiwa pakubwa na uchochezi wa viongozi. Wakizungumza mjini Lodwar, akina mama hao wanasema inasikitisha kuona kuwa wananchi kutoka kaunti zote mbili wanaendelea kuuliwa kila kukicha licha ya kuwepo kwa maafisa wa jeshi la ulinzi KDF na vitengo vyote vya usalama maeneo hayo. Wamewakashifu baadhi ya viongozi kutoka kaunti zote mbili kwa kueneza matamshi ya chuki, jambo ambalo limesababisha mauaji kutokea kila wakati, hasa mpakani mwa Turkana na Pokot Magharibi.
Viongozi wetu ambao wamepatiwa nafasi na Mwenyezi Mungu kupitia watu wa kaunti hizi mbili wameendelea kusozana kwa maneno, wameendelea kuitania majina, wameendelea na lawama, na hayo mambo yanatuguza sana, yanatupatia huzuni, kwa sababu lawama ambayo inaendelea kati ya viongozi haileti suluhu kwa mambo ambayo yanaendelea pale chini, kufa kwa watu.
Alafu kile kitu inanishangaza mimi kama mama, maafa imepatikana kwa wingi sana kwa kaunti zote mbili, lakini serikali sijaona wakikashifu, sijaona wakiingilia, sijaona wakisema jambo lolote. So tunashangaa sisi kama kina mama, serikali ina plani gani? Serikali ndio iko kwa hii biashara ama ni nini inaendelea? Kwa sababu tunangoja serikali iingilie, operation hata ifanyike kwa haraka sana iwezekanavyo.
Usicheze na maneno ya vifo ya watoto. Mambo ya amani sio ya kuenda kuongea ndio ufurahishe kiongozi fulani, ndio aseme ati mimi nimeongea, ulienda kunitetea. Hapa hatujakuja kutetea kiongozi yeyote.
Serikali iko na tarakilishi ambayo iko wazi kwa kila mmoja. Hata hao viongozi wanaochochea watu mambo ya boundary inaeleweka. Wacha iwekwe wazi, Mkenya yeyote anaweza ishi Pokot.
Kaunti ndogo ya Samia.